Hello, hello guys, once again ni Mark Mr. International. Kama kawaida tunasema Mr. Subscribe stroke subscribe. Yes, hii ni siku ingine tena. Jana tulishafanya mkakati yetu, tukajua Agent 41 ni nani mpaka saa hii penye tumefika. Tunaendelea. Hii nguo yake ndo bado niko nayo, nikitano nakuwa mtu mwingine, nikirudi nakuwa Mark. Yes, ndio mimi siku ya leo tena. So keep on subscribing, keep on liking, keep on sharing, commenting na kadhalika. Jana you saw what we did. Alinikimbiza, lakini kitu mzuri sijui ni nini ilimtega, sijui ni mawe ama nini, ikamtega nikaponyoka na cameraman wangu mpaka saa hii penye tume mpaka leo. Yes, so at least nimefanya hata kazi mzuri, nimefanya kazi mzuri na pia nimeishi na your ideas zenye mmekuwa mkinipea mpaka penye nimefika. So I am happy man. Mimi at least nishajua ni nani. Kuna watu walikuwa wananiambia oh, sijui ni ex wa Fei. Si ndio cameraman? Walikuwa wanasema yeye ni ex sijui wa Fei, sijui nini, though mimi sikuwa namjua but finally nilikuja na nikamjua. So no problem. Nevertheless, never sijui what tushamjua Mr. Agent 41. So we have no pressure. Tushamjua sisi. Mark Mr. International, top CID sent from heaven. Just chilling, eh? Na kanguo hapo, eh? So tunataka tuende tu at least hata tutembe tembee. Tutembe tembee leo, leo hatuna mambo mengi. Tuende tu tutembe tembee. For the good job that I have done, my cameraman has done, and you fans wenye walikuwa wakiniambia fanya hivi, fanya hivi until tumefika mahali tumefika. Shukran, keep on subscribing. Mark Sena Mr. International, kama kawaida tunasema Mr. Subscribe stroke subscribe stroke stroke subscribe.
Subscribe. Subscribe.
Yes, alafu siku hizi tunaweka underscore ama hashtag CID sent from heaven. Namna gani cameraman?
Twende kazi.
CID sent from Sent from Sent from Ai, kama kawaida.
Heaven. Heaven. Heaven.
Sawa, tuende tupige maraundi bado. Sasa leo tumefika mahali hapa pa, I know many will be surprised but I had to do it because hakuna haja kijana mdogo aharibike. Leo nilirudi hapa na hii ni area ya agent. Area ya agent, so tunataka tushamuona akona huko, so tunataka tuende tuongee na yeye. Tuongee na yeye. Unajua vijana kutumika vibaya ni kitu mbaya sana. I will try to talk to him and motivate him. Because nilituma madam hapa muite, akatoka akatuambia ako mahali anatungoja, so twende cameraman. Naenda tuongee na yeye ba. Asi nini, asifikirie ati oh, mambo ya nini hapo. Twende tuongee na yeye tujue mambo mawili matatu. Hawa watu pia wanatuangalia ni. Wacha tu tumface. Sema yeye ni Wycliffe. I want to talk to him. I want to know. Mr. Wycliffe, Mr. Agent 41. Sisi ndo tulikuwa tumetuma huyo madam akuite.
Kumbe ilikuwa ni nyinyi?
Ni sisi. Unatukumbuka tukipatana na wewe pale?
Wewe ndio Mark Mark Sena.
Ule nilisema anaenda kufua. Mark Sena, eh.
Umefungua channel. Oh, nakumbuka.
Ni mimi.
Ah.
Uko namna gani? Nakumbuka tukipatana na wewe ile area huko ya kufua, eh.
Nakumbuka si hapa tu juzi tu. Not less than 4 days ago.
Yes.
So nasemaje?
So kuna story nataka tuongee na wewe. Kuna story nataka tuongee na wewe, my friend.
Go on, go on, go on.
Naomba kuwe haraka, kuna kitu nataka nikimbize hivi. Naona pia time, maybe if you can be brief, inaweza kuwa better.
So kuna hii story si kwa ubaya. Na tunashuku kuna kitu ilifanyika, so tunashuku ni wewe.
Kigani?
Kuna huyu jamaa anaitwa Agent 41 na according to sauti na nini, nashuku ni wewe.
Eh?
So it is officially that wewe ndio Agent 41.
Huwezi come to just from nowhere, just from the noon, uje sema ati sijui mimi ni oh, sijui Agent 41 or whatever you see.
Wewe ndio, wacha kijana, wewe ni mdogo sana.
Mimi ni Agent 41.
Wewe ndio wewe, hata sauti.
Agent 41 ni nini kwanza?
Wacha kutumika bro.
What is Agent 41? Unajua sasa unaweza piga polisi na kuja ukuwe arrested saa hii.
Haya. Wapigie, si mimi najua evidence yenye nitaonesha niwaambie ndio huyu.
Evidence iko wapi?
Si wewe tulipatana na wewe huko kwa manyasi huko jana.
Nyasi gani?
Wacha bana, wacha kupinga bana.
Nyasi gani?
Wacha kupinga, hata nywele inaonesha ni wewe bana.
Na mbona umekuja na kamera, makamera hapa?
Wewe wachana na kamera. Tunakwambia mimi hata ukiita polisi mimi najua.
Sababu fanya aje? Itakuwa mzuri ukizima kamera tuongee kando.
Hapana, sizimi, naongea tu na wewe live on air.
Eh.
Si wewe ndo tulipatana na wewe huko chini.
Hapana. Chini wapi? Sisi tulipatana hapa juzi around 4 days ago hapa kwa hii kona.
Ah, achana na mambo
Ukaniambia sijui ati sijui unafua manguo. Hadi nilikuwa nikupigie simu ukuje unifulie hizo manguo ziko kwa nyumba yangu. Lakini ni vile pia namba yako pia mteja
tunaweza chunguza hizo nguo. Kuna kitu nataka kutafuta hapo.
kugani?
Kuna hizo nguo zako, kuna vitu nataka kwa nyumba yako.
Sasa nyumba yangu inafanya nini bana? Nyumba yangu mnaenda kufanya nini?
Kuna vitu nataka kuchunguza hapo.
Ah bana, lazima kuwe na searching warrant.
Unaona, wacha nikwambie.
Huwezi toka tu from nowhere na ukuja.
Unajua usipinge, wacha kuongea mingi my friend.
Saa.
Usijaribu kupinga.
Saa mimi sitaongea. Mimi niambie evidence iko wapi? Sijui ati what, sijui 41. Niambie tu wewe
Kwani tukiwa huko chini jana si wewe niliona? Si wewe ndio ulinitoa mbio ukaanguka.
chini wapi? Jana mimi nilikuwa shughuli zangu Meru bana.
Kijana, wacha unajua unaweza ona kivumbi.
Eh. Ah,
Wacha kutupima bana.
wewe unajua mimi ni nani? Unajua mimi ni nani?
Ulisema unaitwa Mr. Wycliffe.
Mr. Wycliffe. Na nilikwambia hii area mimi ni kama chief.
Unafanya kazi gani?
Juu kila mtu ananiaminia, mtu akiingia hapa kwa hii area.
Juu nimeuliza tu mama akaniambia unatafuta nani?
Eh.
Mimi nikamwambia Mr. Wycliffe, ndo akaniambia sawa. Huko ndani hamtaingia.
Eh.
Mimi nitamuita mpatane naye pale hii. Na ndio maana nikaona ukatoka ukakuja ukapatana na yeye hapa.
Hapo nje. Eh.
So hebu tuambie ukweli.
So issue ni gani? Hebu niambie ni issue ni gani?
Issue ni wewe ni huyo Agent 41.
Njoo bado mimi siwaelewi. Agent 41 amefanya nini? Shida ni gani?
Bana cameraman, huyu jamaa anacheza na sisi nini?
We, stop recording the video bana.
Hata sauti hiyo, sauti yako hiyo hiyo hiyo, wewe ndio ulikuwa uko chini bana. Acha kucheza na sisi bana.
Eh.
Tunaweza chunguza hiyo nyumba yako.
Nyumba yangu hamwezi ingia. Lazima kuwe na searching warrant.
Kwa nini? Si wewe unavaanga urubani. Bana kijana, unajua kuna kitu nimejaribu kuambiwa ya kwamba kuna msichana anaitwa Fei, leo sijali nani ananiambia.
Fei.
Fei unamjua?
Fei tena ni nani? Fei, who is Fei?
Fei ex wako.
Fei. Fei.
Hujai kuwa na girlfriend anaitwa Fei?
Hebu jina yake ni full.
Jina yake ni full sijui, lakini najua Fei.
Ah. No. Sijui by that name, sijui Fei. Fei. Is that even an English word bana?
Huyu jamaa anatupima wazimu
Bana bana.
bana.
So hii issue ni gani? Nimesema mimi ni Agent 41.
Wewe ni yeye.
So nifanye nini juu naona nimekuja na masimu hapa.
Tunataka kufanya ka warrant, ka search fulani hapo kwa nyumba yako kidogo.
Eh. Nyumba yangu na mwezi ingia. Hadi plot yenyewe hamwezi ingia.
Ni sawa, hatuwezi ingia, lakini tukiingia na wewe tutaruhusiwa. Nataka kwenda kuchunguza vitu mbili tatu.
Sasa mbona mwingi? Unajua pia yani ukuje all the way, ukuje all the way.
Unajua, the devil, wacha nikwambie, the devil can manifest in you.
Sawa.
Unaona, anaweza kuwa in you. Na wewe ni kijana tu mzuri, nikikuangalia hauna ubaya. Unaweza kuwa umeingia kutumikia shetani na you can change. My friend, you can change.
Issue ni gani? Issue ni gani?
Issue ni you are given money ku destroy lives za wengine.
Eh. Aha.
Yeah.
Go on, go on, nakupata, nakupata. Eh.
Pesa umepewa kuharibu maisha ya wengine.
Na jana ukaniambia ulikuwa umepewa sijui ni 20,000, sijui ni pesa ngapi, ndio mkuje mniangamize.
Mimi nadhani nimepata the wrong person, the wrong identity. Ni kama mmeenda huko nje, naona ni kama mmeenda huko nje mkapatana na mtu.
Maana huyu jamaa anatupima ni. Unajua tutakufinya finya
Ah, you just tell me mliona wapi? Niambie ndio evidence. Niambie Mr. Wycliffe, usa ni wewe.
ama wewe unakuanga na twins.
Mimi sina twins. Mniambie Mr. Wycliffe, this is you. Tulikuona hapa na usa ni wewe ni Agent 41. Nasema ah, kama ni mimi na ndio evidence sawa.
Na mbona hutaki tuingie tuchunguze nguo zako?
Lazima mkuwe na searching warrant. Mnaambie Mr. Wycliffe hii ni searching warrant. Na ndio hii. Na mkuja na one or two police, na ndakubali juu police ni kama serikali, they know.
Unajua tukikuja nao kesho tumekupata tu abruptly. Utapata umebadilisha nini?
Nabadilisha
Utakuwa umetoa evidence zenye nataka kuconfirm kama kweli ni wewe. Hata kwani unataka kuniambia kuna mtu tu anafanana na wewe tu venye unakaa tu hivi hadi nywele jana nikiangalia ni wewe.
nywele yangu kuwa hivi, nywele yangu kuwa hivi.
Kwani wewe uko na mtu tu anafanana na wewe hivyo? Acha kunipima bana. Utakula mawe sasa.
I think your time is up. Nafaa niite polisi.
Wapigie nipate hapa.
Nimesahau simu.
Ni vile sina simu ile ya kunionyesha evidence.
Nimesahau simu bana. You know, such people mnafanya mnatupa Kamiti industrial area, mnaozea huko.
Wewe ndio unafaa utupwe huko wewe. Na tutakugonga hapa.
Mnaozea huko. Unajua mimi ndo chief area, mimi ndo chief bana. I'm the chief in this area.
Unajua utaumia.
Sawa. Naweza pigia wale wanafanya kazi pale hivyo bana. Wakuja wakuchukue plus this cameraman mtoke hapa bana.
Kwa hivyo wewe unajua unajifanya mjanja sana na usicheze na unajua mimi ni CID.
Asi ni sawa. Mimi ni SWAT.
Usicheze na mimi.
Wewe ni CID na mimi ni SWAT.
Bana cameraman huyu kijana anacheza na sisi ni.
Wewe stop recording the video bana.
Ama unataka nikuchangamkie hapa saa hii?
Ah, tulia saa tulia. Tulia, saa tulia, tulia, tulia.
Unataka unajua usicheze na mimi.
Saa tulia.
Utaumia.
Unajua the moment umerusha that blow, naweza enda police station na nichukue P3, utakuwa fined.
Utaumia.
Utalala jela. Unaona?
Twende tuchukue.
Instead of you wasting your time, enda ufanye shughuli zingine kwa barabara huko.
Unajua usikuwe mjinga bana.
Ama hii ni prank. Hii ni prank.
Prank gani? Wewe unaona hii ni prank wewe? Wewe ukiangalia unakaa sisi tunakaa tunafanya prank.
Hii ni prank bana. Hey, I'm tired of the pranking. Sitaki your prank sasa.
Wewe unaona tunafanya prank wewe? Bana usicheze na sisi bana.
Eh?
Tutakufanya kitu hujaiona hii dunia.
Unajua mimi unafaa kwanza unajiuliza mimi ni huyu Mr.
Wewe bana cameraman, twende kwa nyumba ya huyu jamaa bana.
Wycliffe ni nani?
Wewe anacheza na sisi ni.
Sasa endeni, endeni.
Hebu tusaidie, tukuje ufungue.
Ah, endeni, endeni mwingie kwa gate.
Kuja ufungue. Sikuja ufungue.
Ah.
Sio gate ni maana inafunguliwa na kifungu.
Endeni ambie madam amewafungulia juu nini, mwambie aingize huko ndani. Mlango wangu ni ya pili. Panda stairs, hiyo ya kwanza utakutana na stairs. Hiyo ni hiyo ya mlango ya pili muingie. Hadi mbomoe kufungua.
Sasa unajua kwa nini unajaribu kutupima? Kwa sababu niko na hadi evidence ya kuprove wewe ndio ulikuwa unaingia huko ndani ukivaa nguo hapo ndani.
Ah. So kuna evidence clip, video, picha ziko wapi?
Niko nayo. Ya juu hawezi kuwa unaishi the same plot pale.
Unaweza kumenionyesha.
Unasikia? The same plot wewe unaishi hapo. And then unakuja unatuambia tena huyo si wewe. Na unasema tu the same same plot.
Bado sikupati. The same plot as in kumaanisha ushai kuja hapo, kumaanisha ushai kuja hapo.
Bana hiyo plot nishaikuja na si mara moja, na ni wewe tu nimekuona hapo ndani.
So mimi umeniona hapo ndani? Si mimi umenipata hapa?
Hata mimi nimekupata hapo lakini si unaishi hapo.
Eh. Eh, naishi hapo.
Huyo mama amekutolea wapi?
Si kwa nyumba yangu amenibisha akaniambia kuna mtu fulani na the cameraman wanataka kuongelesha. Nikasema acha nitoke, maybe inaweza kuwa ni maybe the reporters or maybe somebody else anataka kuniuliza maswali about this area. Akasema acha nitoke, kutoka nje sipati mtu. Nikasema acha ningoje.
Bana huyu kijana anacheza na sisi. Kwani wewe mtu tulikuwa tunaona hapo, unajua tumekufuatilia sana.
Eh, movie mi mwajua the court of law ina mtu anakuanga wanasemanga aje, mtu anakuanga guilty by evidence.
Hii si movie.
Unaambia judge, this is the evidence and this is this Mr. Wycliffe, in the evidence tumepata, unaona? So come to with this cameraman sijui nini, bro, that's bullshit manzi, that's bullshit, that's bullshit.
Jamaa anacheza na sisi. Na tuta deal na wewe.
You can't just come here with hizi makamera unasema sijui ati nini nini.
Wewe ngoja. Tuta deal na wewe. Cheza, usicheze na sisi bana. Usicheze.
Mimi unajua di mimi kila kitu mniambia kuna kitu nimesikia. Mimi niambie tu Mr. Wycliffe, this is the evidence. Wewe ndio agent 41, sijui blah blah, sijui what is the
Wewe unadhani evidence hakuna?
Mimi hadi nimechoka. Nafaa nikute kama nilikuwa na simu hapa bana, usahau ungekuwa ndani bana. Sasa hivi ungekuwa uko under handcuff.
Unaona? Unajua niko sympathize.
Mbona unalialia tu na handcuff na hizo upuzi zako wewe?
Ah, na vile tu mimi niko na huruma, niko sympathized. Juu unaona unafulia mama nguo hapa, so naona like mbona nifanyie mtu anafulia watu manguo kitu kama hiyo.
Wewe unacheza wewe.
Mm?
Na sasa fanya hivi, kama unaona wewe ndio ndume mjanja, tapambana na wewe.
Mm. Mm. Nakusikia, go on, go on. Eh.
Kama wewe ndio ndume, buda, takupata tu.
Eh? Eh? Kwanza yani hii ni ironical.
Takupata tu.
Mtu akupatie penye huko, yani mtaa yako. Yani kama uende uchokoze dogi kwake bana. Hey, unapata pia nguvu bana.
Hey,
Hey,
wewe unacheza nini? Wewe unacheza.
we
Wewe unacheza.
Mr. Wycliffe.
ah, what's up manze?
Ko fine.
Niko fine bana.
Niaje?
Hey.
Ah, coincidence.
Eh?
Huyu boys namjua.
Unamjua?
Ko poa.
Nyinyi acha kunigotea.
Unamjua?
Unaona naanza kujua tu vitu mbili tatu.
Oh, unaona kwanza lakini usilete
That's why huyu jamaa
Buda.
zile story hapa.
Buda.
Juu hiyo ndo kitu najua nataka kuongelelea.
hebu story kwanza story yenu kwanza atibacha no story yenu.
Wewe wacha.
Ona, tulia kwanza.
Ngoja.
Mr. Wycliffe.
Eh.
How comes kuna watu wana complain nguo zao zimepotea kwa hii plot?
Mhm. Bana, hadi mimi jana tu jana.
Si wewe ndo caretaker unafaa ushughulikie.
The same day tu vile uja, the same day huyu jamaa tulikutana naye hapo usiku.
Oh. Mnataka kujifanya mjuani?
Usiku kuna mtu ananiambia ati nguo zimeibiwa.
Oh, mnataka kujifanya mjuani?
Sasa tulia kwanza. Najua zile ona nakuelewa na zile vitu tunaongeanga.
Mnataka kufanya mjuani?
Ongoja kwanza, hii ni serious matter.
Kayo.
Ona.
Hebu ngoja
Kayo.
Hiyo nguo yenye
ngoja
Na
hizo unajua
kidogo.
unashuka kama maid.
kuna mama na
Mm.
Hey.
unajua kuna madam ana complain hapa.
Na huyu jamaa mbona anakuita Kayo? Hadi tuachane na story ya huyu.
Huyu jamani Kayo.
Huyu jamaa shida ako na shida tu mingi simuelewi.
Kayo, wacha kuwa mjinga.
Anakuambia nini kwanza?
Nyinyi vijana wadogo wacheni kutumika.
Huyu jamaa ametoka from nowhere.
Mhm.
From nowhere tu. Amekuja na this useless cameraman na sijui nini, anakuja ananiambia sijui
Unafanya hivi pia wewe umempea jina yake.
Huyu ni Agent 41, wewe ni Kayo.
ati Agent 41. Huyu jamaa kama kuna vitu anatumianga bana.
Ona, fanya hivi. Kuna watu wanalia ati nguo zao zimepotea kwa kamba.
Eh, nafaa nishughulikie kitu.
Nyinyi mnajuana aje?
Unajua hiyo kitu nashuku huyu juu hiyo siku akikuja hapo hiyo the same day jioni na naambiwa ati nguo zimepotea.
Huyu jamaa.
Nikasema ai.
Oh,
Fanya hivi, fanya hivi.
kuna kitu unafanya, si ndio?
Wewe Kayo na Agent 41 siwaogopi. Na nyinyi ni vijana wadogo sana. Nyinyi ni vijana wadogo sana.
Sasa huyu ni Agent 41. Huyu ni Mr.
Yani
Wycliffe bana, wewe fanya hivi.
Nyinyi ni vijana wadogo sana.
mimi weekly
Nyinyi vijana wadogo sana.
Wewe unafaa uende hospitali.
ati Agent 41.
Huyu mtu kuna shida inamsumbua.
Wacha nikwambie Agent 41 na Kayo mtaumia.
Ona, fanya hivi.
Wacheni shetani asiwatumie.
Sikuoni vizuri sasa.
Nafanya nisimame jamaa ni kama
Ona, huyu jamaa simuoni vizuri. Ako hapa tena nakuita Agent 41.
Fanya hivi. Fanya hivi.
Cheki, na hiyo jina ya Kayo nilikwambia iishe.
Kayo na nini? Sawa, ngoja.
Ulimwona huyu nguo ikipotea?
wewe ngoja.
Mnajifanya nini?
Ngoja.
Oh,
Ngoja.
Ngoja, ngojeni.
okay.
Ninyi watu wawili, ngoja.
Nguo ikipotea ukimuona.
Cameraman, twende.
Oh,
Ngoja twende.